Kwa moja kati ya ofisa wake ambayo huyu si mwingine ni Senzo Mazingisa, baada ya hapo jana kutoka taarifa kwamba aliitwa kituo cha polisi cha Oysterbay na baadaye kufanyiwa mahojiano. Kwa hiyo Yanga leo wametoa press release kwa maana ya kuelezea kusikitishwa kwao, wao wakiamini kwamba masuala ya mpira yanatakiwa yamalizwe kimpira mpira. Wao walikuwa naamini labda ilingeenda ile swala shirikisho na kupita njia ambazo zinahusiana na masuala ya mpira. Sasa tumezungumza na afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga kwa njia ya simu Hassan Bumbuli kufahamu baadhi ya mambo kuhusiana hiyo na kama wao wamepata taarifa afisa wao huyo amekamatwa kwa shida gani hasa. Bumbuli.
Senzo alikwenda kutoa maelezo kituo cha polisi cha Oysterbay. Maelezo aliyokwenda kuyatoa yalikuwa yanahusiana na kitu kinachoitwa match fixing au upangaji wa matokeo. Hatujui ilikuwa ni kati ya sababu yeye ni mtendaji wa Yanga, hasa kama ni Yanga na timu gani au nini, lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba walalamikaji klabu ya Simba. Kama klabu kwanza tulishtushwa sana na taarifa hizo, na tuseme wazi kwamba tumesikitika sana kwa kitendo kama hicho, sababu kwanza kwa kufanya hivyo wakati huu ambao Senzo ni mmoja wa maofisa wa Yanga, kunatuchafua sisi kama klabu ya Yanga kuhusishwa na jambo hilo. Lakini pili, tunamchafua mtu ambaye sisi tumemuona anaweza akatusaidia kutuvusha katika hatua moja kwenda hatua nyingine masuala ya kiutendaji. Tunachafua jina lake na vitu kama hivyo. Tunafikiria kwamba katika jambo kama hili vema taratibu zikafuatwa, taratibu za mpira zikafuatwa, kwa maana kwamba tunajua mambo ya mpira yanaanzia kwenye taasisi za mpira, halafu taasisi za mpira zina vyombo vyake vya kuyachunguza hayo mambo na kuyatolea maamuzi, na baadaye hivyo vyombo vya mpira ndo ambapo huwa tunaona vinachukua kupeleka kwenye vyombo vya sheria vya nje ya mpira kama itabidi swala hilo lifikishwe huko. Kwa hiyo tuna mpira wa miguu Tanzania TFF ilikuwa inafanya vizuri sana, wanaanzia kesi zao kwenye kamati zao za maadili na nini na nini na nini, zinakwenda huko kamati za nini, halafu baadaye kama kuna swala linalotoka nje zinatolewa nje na vyombo vyenyewe vya sheria. Lakini hili tunashangaa tu kwa nini limekwenda huko, cha utaratibu wa mpira wa miguu unavyoelekeza. Na tunasema kama ni swala la kuchafuana, basi linakwenda sehemu ambayo sio sahihi, na mpira wetu unaingia kwenye maswali mengi, maswali mengi sana, kwa sababu dunia sasa itaanza kupay attention. Na kwa bahati mbaya sana tuna evidence kabisa kwamba wenzetu upande wa pili wamejaribu kuspread hili jambo kwenye international media, na kwa bahati nzuri wale watu wa international media kidogo wamelihofia kumpata, lakini ushahidi upo kwamba wametuma kule, kwa sababu kwenye hayo magrupu ya waandishi wa kimataifa na sisi wengine tu, na wenzetu wamejaribu kulipeleka lile wao kama wao kwamba fulani amefanya hivi, amefanya hivi kwa match fix, na wenzetu walijaribu kuhoji kwamba tupe details zaidi, how na why, lakini haikuwa hivyo.
Sawa, na ni hatua gani sasa kama klabu ya Yanga mmeamua kuichukua baada ya hali hiyo kutokea?
Sisi kama klabu ya Yanga hatua mojawapo ni hiyo, tumecondemn, tumelaani vikali hili jambo linalotokea. Hiyo ni kama hatua ya kwanza. Hatua ya pili tumesema kama klabu tunawaambia wanachama wetu, mashabiki wa Yanga na stakeholders wote wa mpira wa miguu ikiwemo wadhamini wetu, tutashirikiana katika kila hatua na vyombo vyote vitakavyokuwa vimepewa mamlaka ya kulichunguza swala hili, ili image ya Yanga iwe safi, lakini pia image ya mtendaji wetu iwe nzuri. Sababu haya mambo sio ya kuwa mtu anakurupuka kwenda kuchafua wenzie, kuwa na mkono wa nani unatakiwa upite hapo. Sisi tunasema tutakwenda katika ngazi zinazohusika ili jambo liweze kuisha katika hali ya kuiacha klabu ya Yanga ikiwa na image yake nzuri ya kuchafuka, lakini pia kusimama kwa mtendaji wetu akiwa na image nzuri.
Okay, vipi kwake Senzo mwenyewe, yeye anasemaje baada ya kukutana na misukosuko hiyo?
Kwanza nimetoka kuzungumza naye muda sio mrefu, almost siku nzima leo tulikuwa tuko naye, tunaendelea na mambo yetu ya utendaji, tunapanga vitu vingi tu. Kama umeona mambo mengi sana yanakuwa yanapangwa kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo jioni hii ndo mtu wa mwisho kuzungumza naye kabla ya kupokea simu yako. Yuko vizuri, anasema michezo kama hii ya propaganda huwa inafanyika, lakini kwa wenzetu wakati mwingine huwa wanaangalia zaidi image na sura ya nchi kuliko individual, kuliko kulipizana visasi visivyokuwa na tija. Of course imemuumiza na imempa fundisho kwamba watu wanaodili nao ni watu wa namna gani. Anaendelea na majukumu yake. Farijika sana kwa sapoti kubwa aliyoipata kutoka kwa wananchi, kwa maana ya wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga. Ndio maana amekuwa na courage ya kusema kwamba Yuko hapa, yeye ni mwananchi, yuko tayari kuwatumikia wananchi na atafanya kila analoliweza kuhakikisha timu ya wananchi inasonga mbele kwa faida ya klabu, lakini pia faida ya mpira wa Tanzania.
Okay, Hassan Bumbuli huyo Isa na Mzaramo msikia hapo, lakini neno kubwa ambalo naweza nikaondoka nalo kwenye mazungumzo yake, amegusia ishu ya kisasi. Kama kuna kisasi, inawezekana haya mambo yanakuja na kisasi, labda hayakupendeza upande fulani, kwa sababu huyu mtu anayezungumzwa ni alikuwa upande wa pili akaja upande mwingine.
Mimi nafikiri mpaka swala limefika kituo cha polisi na polisi wamemwita mtu ambaye anatuhumiwa, kutakuwa kuna element ya kitu ambacho mpaka polisi wamuite. Yaani haiwezekani haya mtu aende tu polisi akapeleka taarifa zako, tuhuma tu, alafu polisi wasizishughulikie. Yaani kuna kitu ambacho na wenyewe wamehisi. Unajua hii ni uweledi wa watu wengine. Kwa hiyo inawezekana polisi wao nafikiri wangekuwa na nafasi nzuri. Hapa tumesikia upande mmoja wa Bumbuli, lakini nafikiri hao waliopeleka mashtaka na tayari tulishasikia siku za nyuma kuna watu ambao walishakamatwa na mpaka yeye anafika pale, ina maana kutakuwa kuna sababu ya yeye kwenda pale.
Nyuma
Kwa hiyo nafikiri huu ni upande mmoja. Kama tukiwapata Simba na wenyewe tuwasikie kwa nini wao walienda polisi na
Wao si taarifa, wao si kuhujumiwa. Kwa upande wa Simba wao wanalalamikia ni hujuma, lakini hawa wanasema kwamba wao hawajaamini katika hujuma, wanaamini katika kisasi kwa mujibu wa maelezo yao.
yani kwanza kwenye hujuma hapo kwa hiyo ina maana
Kwa hiyo upande wa Simba, yani hili jambo linaenda na lishalizungumzwa, ni kwamba wao wanahisi walihujumiwa katika baadhi ya michezo yao, na moja kati hiyo hasa ndo haijafikia huko kwamba walihujumiwaje, haijafikia, lakini kwa general tu ni hujuma.
wamehujumiwa vipi?
Lakini upande wa pili wanahisi sio hujuma, ni swala la kisasi, kwamba labda hawakupendezwa na yaliyotokea.
Yule bwana si alikuwa anafanya kazi kule Standard. Sasa akatoka kule kaja Kuala Lumpur.
Mimi sifikiri kama hiyo, kwa sababu haya watu wengi washafanya kazi upande zote mbili, ukiachana na kundi la wachezaji, lakini pia tushai kushuhudia marehemu kocha Mzirai ashai kufanya kazi Simba na Yanga na bado hakuwahi kupelekwa kwenye sehemu kama hiyo.
Sawa. Leo moja kati ya stori kubwa ambazo zimetrend katika vijiwe vyetu vya kisasa, kwa maana sio kwenye mabenchi, vijiwe vya kisasa siku hizi ni kwenye groups ama forum mbalimbali za sports, ambacho kinazungumzwa ni kuhusiana na mchezaji kiungo wa klabu ya soka ya Yanga Mukoko Tonombe, ambaye amekuwa akizungumzwa kuonekana kama kuna namna usajili ataendewepo, yupo na Yanga au kaenda wapi na vitu kama hivyo. Nikamuuliza Bumbuli, vipi Mukoko yupo kambini ama yupo na timu?
Yuko kambini anaendelea na mazoezi, amerudi kambini anaendelea na mazoezi. Nyinyi mmetangaza kwamba Mukoko amekuja Yanga, amesaini mkataba wa miaka 2, mwezi wa 8, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, miezi 4. Leo unasema anakwenda upande wa pili. Dirisha la usajili halijafunguliwa.
Sawa, kama yupo kambini basi ni jambo la heri. Tukirejea hapa nitakuwa na Haji Manara pia hapa, naye atazungumza kwenye upande wake, sababu mmoja kati ya watu ambao inasemekana kuna jambo hili la usajili, huyo mchezaji labda huenda amesaini na upande wa pili, lakini umesikia hapa Bumbuli kasema ana mkataba wa miaka 2 na yupo. Kwa hiyo tutakuja kufahamu kwa uzuri.